Unajua kwenye mafanikio kuna changamoto nyingi sana. Sasa wanapoona watu labda maybe unafanikiwa katika kitu fulani, lazima wataongea. Kwa mfano, ashumu wewe una maisha magumu, bado watakuongelea tu. Utakapoamua kujikakamua katika maisha, maybe ukaanzisha kitu au ukanunua gari, utasikia tangu anunue gari yule mtu anajiona sana analinga, hata kama ulingi. Sasa itafika kipindi utajenga nyumba. Sasa ukijenga nyumba utasikia tena yule si kaloga bwana, mtoto mdogo sasa kashaloga kafanikiwa, hajajua kwamba unafanya nini hadi umefanikiwa. Sasa hayo maneno mimi wewe mwachie tu Mungu kwamba anyway lolote litakalotokea is okay, kwa sababu kwenye mafanikio ani kwa jambo lolote lazima maneno utayasikia tu, wataongelea juu yako na wataongea sana tena sana. Sasa mimi ninachokusihi, weka mikakati thabiti katika maisha yako. Ukisema kwamba mimi katika maisha yangu nafanya hatua hii na hii na hii, zeni nitafikia kikomo ambapo nitafanya mambo yangu yanaenda sawa. Fanya kile ambacho naona moyo umependa, usifanye kitu kwa sababu ya moyo wa mwenzio. Eti kwa sababu Isaac bwana labda anafanya jambo fulani ambalo mimi sipendi. No, fanya kitu kile ambacho wewe unaona kina manufaa kwako, kinakunufaisha. Raha ya mwili ni kwamba ufanye kitu ambacho kimependa. Sasa kwa mfano unaweza kukuta watu wazazi wengine wanaforce mwanamke aolewe na mwanaume fulani eti kwa sababu ana pesa. Hujajua je, yule alizipata vipi pesa? Matokeo yake mtoto wako anaenda kuolewa huko kwa sababu tu yule mtu ana pesa. Kufika kule masharti ambayo anaenda kuishi mle ndani ya mtoto wako, yani anajuta kwamba anaona bora ningekuwa na maisha yangu ya kawaida. Kwa hiyo msio watu wa kupenda ile miteremko, kwa sababu miteremko hiyo ndio inaponza sana dada zetu walio wengi. Mtu anaona anyway huyu ana maisha gani? Mimi ni bora niolewe na mtu fulani. Kwa hata kama alikuwa hana upendo ule wa dhati, mwisho wa siku anakurupuka tu mradi tu ameenda kuolewa. Sasa anaenda kuolewa kwa sababu mtu amemuona na hela, lakini hajajua ndani anaishi vipi. Mwisho baada ya siku unajikuta unajutia, kwa nini huyu mimi niliolewa na huyu mtu? Mwanaume anapendeza kiwa nje, lakini kumbe ndani yani ndio hivyo. So nakushauri sana, kwenye mafanikio kuna mambo mengi sana. Onyesha jitihada kuhangaikia kipato chako mwenyewe. Amini, hata ukiolewa au umeoa, lazima tutakuwa na ile hisia ya kutunza kipato cha mwenzio, kwa sababu kama wewe unataka tu mtu wa hiyo kitonga kitonga hiyo tunaita kitonga, unataka miteremko, itafika kipindi wewe hata upewe shilingi ngapi utakula, unatumia, unaimimina tu, unaimimina kwa sababu hauna maumivu nayo. Sasa ikifika kama unaijua budget zero, unajua maumivu ya kutafuta hela, ukastruggle mwenyewe, itafika kipindi mwenyewe utakuwa na uchungu na hela, utakuwa unaitumia kwa budget. Lakini kwa watu wa saizi walio wengi, naona miteremko ndo habari ya mjini, wanaserereka tu wanaserereka. Je, na wewe umo katika wanaopenda kuserereka? Sina imani kama na wewe unaweza ukawemo, kwa sababu ni mtu ambaye nakuamini kwa kifupi, nakuamini. Kwa miteremko hiyo sipende, kwa sababu inaponza. Unayemtegemea leo, kesho atakufa. Hapo mwisho utaanza kujuta tu, jamani, ndio vilio hivyo, mtu analia, anacheka, unajua huyu analia, anacheka kwa sababu alimtegemea kwa kila jambo. Sasa mwisho wa siku Mungu kamchukua, hakuna budi, kabidi uanze kuhangaika. Matokeo yake kama ni mwanamke utaanza ukahaba, kama ni mwanaume unaanza kuvuta sigara, mara kuwa mwizi, kwa sababu tu uliishi kwa kutegemea mwenzio au kwa kumtegemea baba au kwa kumtegemea mama au ndugu jamaa na marafiki wenginezo. So make sure that tengeneza serious katika maisha, fight mwenyewe ufanikiwe. Lakini ukisema leo mlilie mtu mwenzio, itafika kipindi utaumia sana sana tena sana, na mwisho utaona oh, mimi na mkosi katika mafanikio ya maisha. Kwa hiyo mimi nakushauri tu jipange. Ukijipanga vizuri.